Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, leo basi nitakwenda moja kwa moja kujibu baadhi ya maswali mnayoniuliza kuhusu kazi za viwandani Poland. Yes guys. So maswali yamekuwa mengi sana, kila mnavyokuja mnaniuliza, wengine kwenye Instagram, wengine kwenye hapa YouTube. So nikaona ngoja niyakusanye baadhi ya maswali ambayo mnaniuliza mara nyingi ili niweze kuyafanyia video ili mtu aweze kuwa ana majibu tayari moja kwa moja kwenye video hii, maana majibu yote. Leo karibuni tena kwenye maswali haya, kipindi hiki cha maswali na majibu, mambo yote unataka kujua kuhusu Poland. Kushukuru watu wote ambao mmeendelea kuniamini na mnaoendelea kulipa ili kuweza kupata kazi za Poland. Nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wa Kongo, ambao mko Kongo, japo mpo mbali, hamna mwakilishi, hatuna mwakilishi Kongo, lakini mmeniamini mkatuma hela zenu, tumeanza process. So mimi ninachosema asanteni kwa kuniamini na muwe tu wavumilivu katika kipindi hiki chote ambacho tumeanza kufanya process. Naamini Mungu atafanya kwa wakati wake ambao yeye anaona unafaa. Toshi pia watu ambao wa Tanzania ambao mko Oman, Saudi Arabia, mko Uarabuni pia mnajitahidi kwa kweli kwenye kulipa, mmeniamini, mko mbali, hamna mwakilishi, lakini mmeniamini, mmetuma hela zenu, tumeanza process. Yes guys, nasemeni asante kwa kuniamini. Na muda mrefu kuanzia sasa video nyingi pia zitakuja kutoka kwenu mkielezea safari yenu ilipoanzia mpaka mlipofikia kupata visa. Naamini video zenu na nyinyi zitakuja, shuhuda zenu nyingi zitakuja. Yani watu ambao bado hamjaanza process, bado mnajifikiria, mimi nachoweza kusema kwamba tu subscribe alafu stay tuned. Muda utakapofika kila kitu ni mpango wa Mungu. So muda utakapofika video nyingi sana zitakuja, kwa sababu kuna watu wengi safari hii wamelipa na tumeanza process. Lakini wale pia ambao mnaulizia maswali yenu mengi, twende basi niweze nikawajibu. Okay, so maswali yako mengi, lakini leo nitajibu machache kadri nitakavyoweza, na nami nitaenda kuwasaidia wote. Yes guys, so swali la kwanza linasema hivi. Kwanza, je, nafasi zipo? Bado una nafasi? Yes guys, nafasi bado zipo za Poland. Kwa sababu kitu cha kwanza nilichokuwa nafanya mwanzoni kwa nataka tu nijue kwamba je, hiki kitu ni kweli kipo na kinawezekana, kwa sababu kama nilivyosema mimi ni agent tu, najaribu kusimama kama mdhamini kati yako na wale ambao wana hizo kazi. So nafasi bado zipo, kama uko tayari muda wote unaweza ukanicheck Instagram, au unaweza uka comment mimi nikakucheki. Lakini pia lazima uwe na passport guys, narudia, lazima uwe na passport yako mpya ambayo iko updated, kama ni ya Tanzania, kama wewe ni Mtanzania, kama ni Mkenya ya Kenya, kama ni Mkongo basi passport yako ya Kongo ambayo ni mpya. Yes guys, namaanisha haija expire. Swali la pili, je, mimi ni Mtanzania, je, naweza kuondokea nikiwa Omani au Qatar? Yaani kama wewe ni Mtanzania unafanya kazi Oman au Qatar au in short Uarabuni au nje ya Tanzania, sehemu yote ile. Ili ndio swali kwamba je, unaweza kuondoka ukiwa huko? Jibu ni hapana. Kwa visa lazima ukaombe Tanzania. Yes guys, visa, process zote za visa lazima ukaombe Tanzania, isipokuwa kwa sababu process inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mara nyingi wanawashauri tuanze process, kwa sababu process inaweza kuchukua mpaka mwaka mmoja, hatujui, inachukua muda mrefu tu in short. So process inavyoendelea, wewe unaendelea kupiga kazi zako, unakusanya vijisenti vyako. Unaona, at the end of the day karatasi zote zimetoka, tumeshakubukia visa appointment. Sasa unapanda zako ndege, unaenda kufanya visa, unaenda kufanya interview. Ukishachukua, na uzuri visa inatoka baada ya wiki moja tu. Visa ikishatoka baada ya wiki moja, unachukua visa yako, kwa unaamua either urudi kwanza uko Oman au Qatar kuaga, au uondoke moja kwa moja kurudi kuja Poland kufanya kazi. Chaguo ni la kwako wewe, lakini kwa visa lazima ukachukulie Tanzania kama ni Mtanzania. Hizo ndio sheria za wazungu wanavyofanya. Twende kwenye swali lingine. Je, Poland kazi ni za viwandani tu? Maana mimi ni engineer au mimi ni daktari eh? Je, Poland kazi ni za viwandani tu? Mimi mtu kama ni engineer siwezi kupata? Huwezi ukanitafutia? Na kwa sasa tunafanya, mimi nafanya agent au najaribu kuwa connect kwa kazi za viwandani tu. Yes guys. Lakini kazi za engineering, kazi zingine zozote za udaktari, kazi zote zile zipo kila sehemu, isipokuwa Kwa nini inakuwa ngumu kidogo, complicated au ilikuwa complicated? Kwa sababu hizo kazi ni lazima ujue lugha. Kama ni unataka kazi hiyo Ujerumani, ni lazima ujue lugha ya Kijerumani kwa nafasi yake. Ila siendi deep sana Ujerumani, tuende kuongelea Poland. Kama ni Poland, Poland wanaongea Kipolish, hawaongei English. Kwa hiyo lazima uwe unajua Kipolish. Lakini pia lazima cheti chako kiwe kimecertifyiwa kwamba level yako ya elimu inaendana na ya Poland. Ndio maana mara nyingi mkiongea na mimi huwa nashauri kwamba unaweza ukafanya process moja kwa moja ya kwanza viwandani, fika fanya kazi zako miezi michache, unapata muda kama ni weekend, kama ni vipi, usome lugha ya Kipolish. Ukimaliza kusoma lugha ya Kipolish, sasa pale pole pole ndo unaanza kutafuta kazi nyingine yoyote, kama ni engineer, kama ni dereva wa magari, kama ni sijui mtu wa hoteli. Umeshasoma lugha, uko tayari pale, una vibali vya kufanya kazi, inakuwa rahisi hata kuhama kutoka kwenye kazi yako hiyo ya viwandani kwenda kazi nyingine, kwa sababu tayari una kibali cha kazi na unaishi pale kihalali. Unaona? Yes guys. Hivyo swali la mkataba wa kazi ni wa muda gani? Na je, muda ukiisha naweza nikarenew? Mkataba wa kazi utakaopewa ukiwa Tanzania, mkataba utakaotumia ni wa mwaka mmoja, lakini baada ya mwaka mmoja kuisha, chaguo ni lako. Ukiamua kurenew, kuendelea na kazi yako, unaruhusiwa, na ndio wanataka, ndio wanapenda, ndio wanahitaji watu, ndio sababu kila siku unarenew kila baada ya mwaka mmoja mkataba wa kazi pamoja na mkataba wa kibali cha kuishi pamoja na mkataba wa yes guys, pamoja na mkataba wa kazi, mkataba wa kazi na kibali cha kuishi, vyote unarenew baada ya mwaka mmoja na mkataba wa kazi wenyewe. Yes. Kwa hiyo unarenew kila baada ya mwaka mmoja. Je, unaweza ukabadilisha kazi ukifika Poland? Jibu ni ndio. Tena ndio sana na ndio. Unaweza kubadilisha kazi, lakini unaweza kuongeza kazi. Kama unafanya kazi moja hiyo ya viwandani, kama unajiona ba weekend uko free au weekend unataka kufanya kiwandani, weekend unaweza unafanya kazi nyingine. Hiyo inawezekana kwa sababu umeshapewa kibali cha kufanya kazi. Uko free, hamna anayekubana. Lakini kubadilisha pia inawezekana pia, kama nilivyosema, hii kazi ni huru, hamna mtu, sisi ni agent, lakini sio kama wale agent wa Uarabuni kwamba sijui tuko na wewe sijui nini, no, hatupo. Sisi kazi yetu ni tunafanya fair. Mimi naona Watanzania wako wachache sana ughaibuni, so nimeona hii kuna hii chance, acha ni wa connect Watanzania wenzangu. So ukifika mi havinihusu unafanya nini, ukitaka kubadilisha kazi, labda tu kama unataka ushauri au msaada, kwa sababu kule kuna yule mdogo wangu ambaye ni mwenyeji, kusema ukampigia simu, bwana nisaidie kutafuta kazi nyingine au unataka nibadilishe kazi, anaweza akakusaidia. Lakini uko free, yani wewe ni free. Hamna mtu atachukua passport yako, hamna mtu atafanya nini, it's up to you, ni maisha yako. Yes guys. So unaweza kubadilisha kazi ndio. Mimi sijui Kiingereza, je, naweza kuapply? Yes guys, kuapply unaweza kama hujui Kiingereza, kwa sababu hizi kazi sio za kuongea, ni za kupiga kazi. Na sio tu Poland, hata Ujerumani, kama ni unaenda kazini, ni unafanya kweli kazi. Hata simu unaweka pembeni, kila kitu unaweka pembeni, unapiga kazi. Ukimaliza kazi ndio utachukua simu, ndio utakusalimia watu, ndio vyovyote vile. Kwa hiyo kazi unaweza kufanya bila Kiingereza ndio, lakini kwa mimi huwa nashauri tukianza process uende ukajiandikisha sasa Kiingereza, au kama utaanza kusoma YouTube, kwa sababu kazini watakukubali bila lugha, lakini pale kwenye ubalozi utapoenda kuomba visa utaambiwa, na sio interview, lakini sio interview in such interview, ila kuna maswali utaulizwa, unaenda wapi? Lazima ujue unaenda wapi. Utaambiwa mshahara wako bei gani, lazima useme mshahara wako bei gani. Utaambiwa mji gani unaenda, lazima useme unaenda mji gani kwa Kiingereza, kwa sababu wale hawajui Kiswahili. No, yes. Kwa hiyo lazima ujue vitu vidogo vidogo. Kwa ndio maana huwa nashauri unapoanza tu process na mimi, nenda katafute mwalimu wa lugha. Unaona? Lakini kama haitoshi, kule Poland utakapofika hamna mtu anaongea Kiswahili. Labda kama ukipata bahati ya kufanya ya kuwa mji mmoja kufanya kazi na sehemu anafanya kazi Saidi. Kwa hiyo itakuwa umepata advantage, Saidi atakusaidia, lakini huwezi ukaishi tu hivyo somewhere unaongea tu na mtu mmoja, haiwezekani. Wafanyakazi wenzio wote sana sana, okay, wengine pale wametoka Filipino, wengine Vietnam, wengine wametoka sijui wapi, nchi mbalimbali, Uganda wapi. Lugha yao kubwa wengine ni Kiingereza au Kiingereza wenyewe hawajui. Unaona? Wa Filipino, Wahindi, Kiingereza chenyewe hawajui. So kama wewe pia unajua kidogo kidogo hivyo mna communicate na kwa at least unaona maisha yanakuwa rahisi. Unaona unapata watu wa kupiga nao story. Saidi saizi ana watu wanaojuana nao. Tawekeni video hapo. Mtaona video nyingi za Saidi nyingi tu zinakuja, msijali. Yes, twende kwenye swali lingine. Poland wanatumia hela gani?
Poland wanatumia zloty. Hela ya Poland inaitwa zloty. Sio euro wala sio dola, ni zloty. Ndio maana hata mimi nikiongea na nyinyi wanasema euro, kwa sababu nikisema gharama zetu euro 2000, mtu anakuambia ndio bei gani? Sijui inakuwa bei na shilingi. Huwa sisemi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama wewe unashindwa hapo Tanzania bado unashindwa kuingia Google uka Google 2000 euro how much to Tanzanian shillings. Je, nikikwambia kuhusu zloty utaelewa? Ambayo ndio hela ya Poland. Na ukifika kule wewe ni independence. Hamna mtu atakupush kafanya kazi, hamna mtu atakuamsha, hamna mtu atakuambia chochote, utaweza vyote hivyo. Na kama unataka kusafiri kwenda mji mwingine, aidha uangalie kwenye online au uende ukasome. Utaweza vyote hivyo. Unaona? So ndo maana najitahidi vingine na wapush na waachia wenyewe sasa hivi kuanzia hapa, ili ujue kitu kikubwa kuweza kufanikiwa Ulaya ni kujifunza kuwa independent, kufanya vitu vyako mwenyewe. Kama hiki unafanya, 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 unajifunza. Sasa hivi atawaelezeni siku moja ye mwenyewe ambavyo ameweza kustruggle, kwa sababu sisi hatupo, mimi siishi Poland. Mdogo wangu aishi mji mmoja na Saidi. Anakoishi Saidi mpaka anakoishi mdogo wangu ni masaa 8. Kwa hiyo unaweza uka imagine Saidi kaenda sehemu ambayo ni mbali, hana ndugu, hana nani, hana rafiki, hana nani. Lakini mpaka sasa hivi amekomaa, mpaka sasa hivi anaweza hata kusafiri kutoka kwake mpaka kwenda mji mwingine ambapo mdogo wangu anaishi. Amekomaa yeye mwenyewe, hamna mtu alimwambia panda gari hili, yeye mwenyewe anahangaika. Sasa muda mwingine hajui pa kupandia gari, anatembea kwa mguu mpaka anaona anapata kituo. So that is how maisha ya Europe yalivyo. Unaona? Yes guys, sio rahisi, yani very independent. Ukiwa independent ni rahisi kufanikisha mambo yako mengi. Sio bei gani unataka mimi ndio nikwambie. Watu unaweza kwa Google. Yes guys, swali lingine, tiketi ya ndege ni bei gani? Yes guys, hili ni swali mojawapo pia ambalo sijalisema mara nyingi, kila mkiniuliza. Tiketi ya ndege kwa nini hatusemi bei? Kwa sababu ndege ili upewe bei ni lazima ujue ni unasafiri lini, unatoka mji gani, unakwenda mji gani na ni lini. Hapo ndipo unaweza ukajua tiketi ya ndege. Sasa hivi nikiingia nikisema okay, naangalia tiketi ya ndege, mji upi? Nitaangalia okay, nitakuwekea labda Warsaw. Warsaw mji mkuu wa Poland, Dar es Salaam mpaka Warsaw. Lakini kumbe wewe kazi yako labda ipo Krakow, mji unaitwa Krakow. Kwa hiyo tutaangalia tiketi, nitakwambia labda milioni 1.5 au milioni 2. Kumbe tiketi sio bei hiyo kwenda Krakow, kumbe labda ni milioni 2 au ni milioni 1.300,000 au milioni 1. So ndio maana huwa hatusemi bei. Nasema ukitaka bei nenda kwa agent wako, nenda kwa agent pale posta, mwambie ndio hivyo tuna kadine, mwambie mji fulani au subiri. Unaona? Kwa sababu siwezi nikakwambia mji fulani kwa sababu sijui kazi utapata wapi. Unaona? Kuna miji mingi Poland. Poland ni nchi kubwa kama ilivyo Tanzania. Kuna Dar es Salaam, kuna wapi, kuna wapi, kuna ndio hivyo Poland, kuna sijui Gdansk, kuna Poznan, kuna Warsaw, kuna Krakow, kuna Warszawa, kuna Uji, kuna miji mingi. In short kuna miji mingi kama ilivyo pia Ujerumani. Anyway, tuende kwa swali lingine. Inachukua muda gani? Process, muda wa process nimeshasema kwenye ile video ya mwanzo, hatuwezi kusema exact muda gani kwa sababu vitu viko complicated, kwa sababu wanaoamua hawajaweka time frame kwamba muda huu mpaka muda huu visa inakuwa ishatoka au muda huu mpaka huu document zinakuwa tayari, kwa sababu hawajaweka wazi. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kujua, especially mwaka jana ilikuwa kwa sababu ya corona. Na lakini mwaka huu kama sasa hivi watu wamelipa sana miezi miwili mitatu, lakini muda huu ni holiday. Ni summertime holiday, ofisi hazina watu, utapiga simu wewe, utapiga simu hamna anayepokea, watu wako holiday, unaona. So vitu kama hivi vinasababisha process ichelewe, lakini muda gani exactly mimi siwezi kusema exact muda gani, so naweza tu ngaweka minimum mwaka mmoja, naona yes. Lakini pia sio mbaya kwa mtu unajipanga, kwa sababu kama unaona gharama zenyewe sio ndogo, gharama ni kubwa sana. Mimi mwenyewe nafahamu, lakini ndio wao wanaoshughulikia ndio gharama zao, so gharama ni kubwa, so sio mbaya kwa sababu unavyoshatoa 500 yako advance, hapo unaendelea kujipanga 1500 na nauli, unaona, so inakuwa kidogo naona bado still inasaidia. Yes guys, hiyo ndio jibu la kuhusu process. Swali la mwisho kabisa naweza kusema kwa saizi ni gharama. Je, kwenye gharama za malazi mtu unajitegemea au malazi utapewa bure au malazi inakuwaje ukifika Poland? Ukifika Poland malazi utapewa na kampuni, kwa sababu watu wote wanaofanya kazi kwenye kampuni wanakuwa wanaishi pamoja kwenye nyumba kubwa, lakini kila mtu ana chumba chake.
Yes, kila mtu ana chumba chake na ndani mko na kitanda, lakini mtapewa jiko kubwa ambalo mtakuwa mna share la kupikia na vitu gani vingine. Yes, vyombo sio nini mtapewa, mablanketi mtapewa kwa sababu unajua nchi ya baridi, kwa lazima wawekeni mablanketi kila kitu, na wote mnakuja pale ni wageni, kwa lazima vitu kama hivyo wawekeni, hawezi wakaachia tu mfanye wenyewe. Na wengine pengine mnakuja wakati wa winter, wakati wa baridi kali kweli kweli, so lazima vitu kama hivyo viwe tayari. Nguo unajinunulia mwenyewe, vyakula utanunua mwenyewe. Yes, swali hilo pia mliniuliza, vyakula utanunua mwenyewe kutokana na mshahara wako. Yes, kwa hiyo yes, hayo ndio baadhi ya maswali ambayo mmekuwa mkiniuliza mara nyingi sana kutokana na hizi kazi za Poland. So hayo nadhani nimejibu leo maswali ya kutosha guys. Saa hizi nafanya video ni usiku sana mpaka naogopa hizi kelele sio watanitia polisi, maanake Wajerumani kwa kuita polisi yani hawajambo. Unaweza kushangaa tu ti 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 polisi washafika mlangoni, ukiuliza nini, you are too loud, alafu saizi ni usiku unapiga makelele sana. Jamani, come on, hawa polisi wa Ujerumani hawa. Anyway, nitakuja kuongelea video nyingine kuhusu kazi ya polisi ya Ujerumani na vitu ambavyo mimi naona ni fun kuhusu Ujerumani. Anyway guys, so mimi leo sina la ziada. Kama una swali lingine lolote kuhusiana na kazi za Poland, kama sijaliongelea, lakini huwa nachukia sana niongee kitu alafu mtu uje uniulize kitu ambacho nishaongea. Kiukweli sijui kwa wewe, lakini fikiria usiku saizi. Saizi ni saa 7 za usiku, nimesubiria saa 8 kasoro hii, saa 7 dakika 32, eh? Sijalala, nafanya hii video kwa ajili ya kuhabarisha nyinyi. Mtu unashindwa kuclick ukasikiliza mwanzo mpaka mwisho, unakuja unaniuliza the same thing ambacho nimetumia muda kuongelea. Huwa kiukweli nachukia, lakini sometime huwa na block mpaka watu. Yes, mimi na block. Na block sana watu wengi. Unauliza swali, umeniuliza swali la kwanza nishaongelea, unauliza swali la pili nimeshaongelea, swali la tatu na kublock, yani hivyo. Yes guys, anyway, nadhani kama mimi nilivyotumia muda wangu kufanya video na nguvu zangu, na nyinyi mtaonyesha appreciation kwa kuiangalia na kuielewa, na ukija kuniuliza swali liwe basi ambalo bado sijaliongelea, au sio guys? Anyway, mimi sina la ziada leo. Kama nilivyosema, kama una swali lingine sijaliongelea au si nimelifafanua hujaelewa vizuri, comment hapo chini. So guys, mpaka next time, mimi naenda kulala saa hizi.